Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes Joe, it's another beautiful day, siku nyingine tena, Jumapili yenye utulivu mkubwa sana, lakini watu wengi wanangoja kitu kikubwa sana ambacho kitafanyika siku ya leo uwanja wa Taifa pale, ama wanasema shamba la bibi. Yani ni siku ya Fiesta 2019, the grand finale ambayo inafanyika jijini Dar es Salaam Disemba 8, tunaita Happy Fiesta Day. Kilichonileta siku ya leo hapa sio kuhusiana na Fiesta, sio kuhusiana na nini, ni kuhusiana na show ambayo alifanya Diamond Platnumz siku ya jana pale Guinea Bissau. E bwana, ilikuwa ni bonge moja show. Kama hukubahatika kuiangalia, Mwendokasi TV ni wajibu wetu kukuletea kila kilicho happen eneo lile. By the way, naitwa John Muunga na hii ni Mwendokasi TV. Kama bado haujasubscribe, ndugu yangu, unachelewa kupata mambo mazuri haswa. Diamond Platnumz siku ya jana alikuwa anafanya bonge moja show ambayo ilifanyika pale Guinea Bissau. Amekuwa akiannounce sana kwenye ukurasa wake wa Instagram na watu wamekuwa wakiongea mambo mengi sana, na kama unakumbuka siku ambayo Diamond Platnumz alitangaza kwamba atafanya show sehemu mbalimbali na akaanza kuonyesha viclip vya show alizofanya Afrika Magharibi kwenye nchi tofauti tofauti, watu wakawa wanaongea mambo mengi. Kuna ambao walikuwa wakimpongeza, kuna ambao walikuwa wakimsimanga, kila mmoja alikuwa anaongea kile ambacho ana feel. Ikafika point ambayo baadhi ya wasanii wakawa wana laze na kuongea kwamba Diamond Platnumz anaiwakilisha nchi yetu vyema kabisa, we have to kumpa hongera na kumpa nguvu. By the way, niliona na Real Mkono ama tunamuita Noeli Mkono aliongea kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuwadisi wale watu wote ambao walikuwa wakimdisi Diamond Platnumz kwa shows kubwa sana ambazo amekuwa akizifanya, kwa sababu kulikuwa kuna nyomi moja kubwa sana ambayo show ya kwanza kabisa Diamond Platnumz kufanya Afrika Magharibi ilijaza watu wengi sana, ni kama uwanja wa Taifa ulijaa, na wanasema ule uwanja ambao ulijaa unajaza watu takribani 70,000. Now you can imagine watu 70,000 ni kama watu wangapi hivi, yani anza moja mpaka 70,000. Watu 10 tu inakuwa shida kwa hendo. Daladala yenyewe inajaa watu 8 hivi, 9, 10 mpaka 30. Imagine watu 70,000 wanakaa na kushangilia, ukisema Dangote babalao wanajibu. Imagine ni kitu kikubwa sana, na Diamond Platnumz anapeperusha vyema kabisa bendera ya Tanzania. Though kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimdhihaki kidogo, kuna baadhi ya watu wamekuwa hawapendi kitu kikubwa ambacho anakifanya Diamond Platnumz. By the way, msanii wetu kutoka Tanzania atakapofanya kitu kikubwa ni wajibu wetu kumpa support, kama ambavyo tunafanya Mwendokasi TV, tunatangaza mambo mazuri ambayo wanafanya wasanii mbalimbali. Show ya Diamond Platnumz siku ya jana ilikuwa ni show kubwa sana, unaweza kusema barani Afrika. Kuna msanii mmoja ambaye ameamua kufunguka kutoka nchini Ghana. Ni show ambayo Diamond Platnumz alifanya huko Ghana na ilijaza nyomi ambalo siwezi nikalisimulia kwa mdomo. Alikuwa akiongea Diamond Platnumz nao wanafuata. Akisema kitu fulani wanafuata. Utasema alikuwa anafanya show Tandika huko ambako tumeshamzoea Tandale. Yaani sehemu zile za ndani ndani ambako kibongobongo, yani akisema Mama Amina watajibu tu, lakini kule Diamond Platnumz amekuwa akiimba maneno ambayo kila mmoja anajibu. Akisema Sula Dangote Zari wanajibu. Sasa hawamfahamu Zarina Hassan, lakini wanajibu the way Diamond anakubalika. Kwa hiyo you can imagine kwamba nyimbo za Tanzania ama nyimbo za Bongo zinasikilizwa sana Afrika Magharibi, though hatufahamu kama wanasikiliza kwa sababu hatutaki kutangaza mambo mazuri ambayo yanafanyika Tanzania. Watu tumekaa kukasirika, kukelwa na vitu vizuri wanavyofanya wasanii wetu. Of course, mimi ni moja ya wadau watu ambao tunapenda sana mziki wa Tanzania ufike mbali, na nimekuwa nikifuatilia watu wengi sana ambao wanafanya vitu vizuri na sipati shida kuwaposti. Kuna baadhi ya wasanii wadogo wadogo ambao huwa tunawapublish kwenye akaunti yetu ya Instagram ya Mwendokasi TV. Yote hii ni kuonyesha support na love ya kutosha, kwa sababu tunahitaji wasanii wetu mbalimbali wafike mbali. Angalia show ambayo alifanya Diamond Platnumz. Tazama vizuri mavazi alivyokuwa amependeza, lakini kikubwa angalia nyomi la nyuma.
Sio mzao wa Ghana wala sio mtu wa Afrika Magharibi, lakini unaweza ukaona namna ambavyo Afrika Magharibi wanaipokea vizuri, wanapokea vizuri mziki wa Bongo Dar es Salaam. Of course Diamond Platnumz yeye mwenyewe amesema atahakikisha kila mmoja analamba lolo. Yaani utakubali tu, ukatae usikubali, ufanye nini, atahakikisha bendera ya Tanzania inazidi inapeperushwa vyema na kila mmoja anakubali kwamba kazi inayofanyika Tanzania ni kazi kubwa sana, na wasanii wako wengi sana kutoka Bongo na ni wasanii wakubwa, wanafanya mambo makubwa kupeperusha bendera ya Tanzania. Unaweza ukashuhudia kuna baadhi ya watu walibeba vibao kabisa, wanaweza beba, wengine walibeba mabango wameandika I love you Diamond. Mtu hata amfahamu vizuri, hafahamu wapi anatokea, lakini I love you Diamond ni upendo ambao umekithiri, upendo mkubwa sana. Watu wanamuonaga tu Diamond kwenye TV. Uwanja ulikuwa umejaa, wanashangilia, wanakubali, wana appreciate the way Diamond Platnumz ana perform, wana appreciate mziki wa Bongo Tanzania. Kwa nini ukatae mziki wa nyumbani bwana? Tizama show ilivyokuwa imedamsh. Watu wanashangilia, wanacheza. Stage ambayo walikuwa wamepanda, kuna baadhi ya watu walisema kwamba Diamond Platnumz kwenye shows alizofanya Afrika Magharibi ameenda peke yake, lakini show nimeifuatilia mwanzo mpaka mwisho. Alikuwepo na dancers wake, walikuwa ni wengi tu ambao walikuwa wameenda nao. Lukamba kama kawaida alikuwepo. Lukamba ni videographer wa Diamond Platnumz ambaye anachukua kila matukio na kutuletea sisi tuweze kufahamu. Lukamba alikuwepo akichukua matukio mbalimbali ambayo Diamond Platnumz alikuwa akiyafanya huko Afrika Magharibi bwana. Mambo yalikuwa yametaradadi. Hii ilikuwa ni Ghana ambapo Diamond Platnumz alikuwa akifanya show kubwa sana, ambao show imezua gumzo zaidi. Kama ningempa nafasi Juma Lokole kuongelea hili jambo angesema waache, watajua wenyewe. Bwana, show ni kubwa. Hem, nikuachie uweze kuitazama show kwa kiasi fulani hivi, uweze kuenjoy, uone the way Simba kutoka mbuga ya Tandale alivyozidi kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Cha msingi usahau kusubscribe, kulike pamoja na comment hapa hapa Mwendokasi. I go by the name JD Johnny Mwonga.
Everybody say, asa twende. One, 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 one. Aya, twende tetema. Kila mtu tetema. Tetema.
Yani kama umepigwa shoti,
Tetema. Huyo tetema.
Le MVP, MVP, Serge Ibaka.
Okay. Haya, sukuma, we, Simba na washa moto. Sukuma, we, ambia walale watoto. Asacheza shuba kayoko. Zayoko, yani kama unachamba doko. Moko moko. Wapo. Somechezesha. Komesha. Miono ya kuonyesha. Haya, hataka waliwa. Hebu shusha chini. Haya waliwa. Shusha kwa kiuno. Kama sexy ya Rose, tamu zaidi ya vanilla, yani kuki wa Mose, kama pochi na kawira, sanipatie Jose, kasi tajani paria, sanifanyia Jose. Everybody, 1, 2, 3, I say, you fire baby. Hey, fire ho. Yeah, okay, your love is sweet. Tamu mpaka mwisho. Yani I say, fire ho. Ona, fire baby. Yeah, akicheka sura kitoto. Akinigusa kabisa roho. Si, wasiwasi na akili na kwako sina. Nyota njema alfajiri jana uzima. Si, mbona kesho kulitabiri ndo kuchini.
The writer, the writer, the writer, boss.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.